Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo tulikuwa tumetoa taarifa yetu hapo awali, kilichotuleta Mwanza zaidi ni kufuatilia maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunajua maandalizi yameanza siku nyingi na tumepitia hatua mbalimbali. Lakini sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kamati ambayo iliundwa na Katibu Mkuu ya kuratibu zoezi hili, tulikaa tukasema sasa, kwa sababu tunaenda mwisho sasa kwenye uchaguzi wenyewe, ni vizuri tukagawana mikoa na tukaenda sasa kufuatilia field kitu gani kinaendelea kuhusiana na maandalizi haya. Kwa hiyo kilichotuleta kikubwa ni kufanya tu ufuatiliaji wa kawaida na pia kutoa sapoti pale ambapo tunaona kuna masuala bado hayajakaa sawa. Lakini lengo kubwa tu tunachokihitaji ni uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2019 ufanikiwe kwa 100%. Kwa hiyo sisi kama wizara tunao wajibu wa kuhakikisha mikoa yetu na mamlaka za serikali za mitaa zimejipanga vizuri ili uchaguzi huu uweze kufanyika kama ulivyotarajiwa. Lakini sambamba na zoezi hilo, tunafahamu kwamba tulikuwa na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari kuanzia tarehe 8 mpaka 17. Ilikuwa ni mwanzo ilikuwa tarehe 8 mpaka 14, zikaongezwa siku 3. Tunatambua kazi kubwa ambayo mliifanya mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa katika zoezi hili. Na Mheshimiwa Waziri aliweka kama changamoto fulani hivi au chachu ili watu waweze kufanya vizuri. Na wakati anatangaza tarehe 18 matokeo ya uandikishaji kitaifa, pia alitangaza mikoa yote ilifanya vizuri, lakini kuna mikoa ilifanya vizuri sana, halmashauri zote zilifanya vizuri, lakini kuna halmashauri ambazo zilifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo akasema ni vizuri kutambua mchango wa zile halmashauri pamoja na mikoa ambayo imefanya vizuri. Kwa pamoja na ujio wetu huu wa kupita kuangalia mnavyoendelea na zoezi hili, pia tumekuja kuwasilisha tuzo zenu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri ambazo mlizipata. Tunatambua kwamba mkoa wa Mwanza ulikuwa watatu kitaifa katika zoezi la uandikishaji, ambapo mliandikisha wapiga kura 1,340,177, ambayo ilikuwa ni sawa na 95% ya lengo lenu. Lakini pia kwa upande wa majiji na manispaa, halmashauri 5 zilizofanya vizuri, tulichukua zile ambazo zimeandikisha watu wengi kwa ujumla wake. Jiji la Mwanza na lenyewe lilikuwa la tatu katika mtiririko huo, ambapo waliandikisha wapiga kura 224,901, ambao ni sawa na 105%. Kimsingi sisi kama wizara tunajua kuna kazi kubwa ilifanyika. Hamkukaa maofisini, mlitoka mkaenda field, mkaelimisha watu, mkajipanga. Kwa hiyo sisi tunatambua wajibu mlioufanya, lakini pia tunatambua jitihada mlizozifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri alituagiza tunapoenda huko mikoani, kwa wale ambao walikuwa na vikombe vyao pia tuvifikishe. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuwapatie vikombe vyenu ili vibaki kuwa chachu. Lakini labda kikubwa ambacho amesisitiza, kuandikisha watu ni jambo moja, lakini kuhamasisha watu wakapige kura ni jambo jingine. Kwa hiyo tunaamini jitihada, mbinu, mikakati mlioitumia mpaka watu wakajitokeza kwa wingi, wakahamasika, wakajiandikisha, mtaitumia sasa wakapige kura ili ile sasa process nzima ya demokrasi iweze kukamilika. Kwa hiyo tuna imani watu wengi watajitokeza katika yale maeneo ambayo yataingia kwenye uchaguzi. Tunatambua kuna maeneo hayataingia kwenye uchaguzi, lakini kwenye yale maeneo ambayo sasa yataingia kufanya uchaguzi, tunaomba muendelee kuhamasisha wananchi wajitokeze ili waweze kupiga kura na kuchagua viongozi wao. Nashukuru sana. Mikoa iliyofanya vizuri zaidi katika uandikishaji wa wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, mshindi wa tatu mkoa wa Mwanza.
Tupokee rasi na wewe sio? Nyie hamtakagi picha.
Halmashauri zilizofanya vizuri zaidi Zenye wapiga kura wengi, yani zilizoandikisha wapiga kura wengi 2019, mshindi wa tatu jiji la Mwanza.
Aje hapa.
Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati ya usalama ya mkoa, ndugu zetu kutoka TAMISEMI Dodoma. Kwanza tu niseme pamoja na kwamba mlikwisha kufika jana na kadhalika, niwakaribishe tu rasmi kwamba karibuni katika mkoa wa Mwanza. Tunatambua juhudi kubwa ambazo mmeendelea kuzifanya, na mimi niseme tu kwamba katika uchaguzi huu wa serikali za mtaa kwa mwaka huu, nafikiri nitakuwa nasema kitu sahihi nikisema kwamba organization ime improve sana. Kila kitu kinafanyika kwa ratiba na kwa uangalizi mzuri, na ni matumaini yangu kwamba tutamaliza salama. Tunashukuru kwa sababu ya support yenu ambayo mmeendelea kuitoa. Najua kumekuwa na mawasiliano kati ya kamati yetu na nyinyi ambayo imekuwa ya mwendelezo kila wakati. Kama kunatokea mambo ya kutaka clarification, always mmekuwa mpo available na mnaweza kurespond kwa wakati. Tunawashukuru sana kwa hilo na tunatarajia kwamba mtakapokuwa hapa pia mtaendelea kutupatia huo mrejesho kama mlivyoahidi, ambao kwa ujumla sasa effort zetu ziweze kuwa zenye matunda ya kukamilisha huu mchakato wa demokrasia na tumalize salama. Baada ya kusema hayo machache, nikukaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya nasaha zako.
Jamani, habari za asubuhi. Mimi nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwamba tumekutana, lakini kama alivyosema Rasi, nikukaribishe DRA na timu yako. Pili, niwapongeze sana Jiji Mwanza, na si Jiji Mwanza tu, kwa niaba ya halmashauri zote za mkoa wa Mwanza. Halmashauri zetu zote zimefanya vizuri, kwa sababu pamoja na Jiji Mwanza kuwa ya tatu kwenye majiji na manispaa hizo na halmashauri, lakini umoja ule, performance ya halmashauri zote ndio imefanya mkoa ukawa wa tatu. Kwa kimsingi halmashauri zote nazipa pongezi. Lakini la pili, tuwapongeze sana na kuwashukuru sana wizara chini ya Mheshimiwa Suleiman Jafo. Mheshimiwa Waziri, sasa hivi sisi tunamfuatilia kila siku kwa sababu imekuwa yeye ndo anayetuongoza. Kila wakati anatoa miongozo, anatoa ufafanuzi ambao unatusaidia sana kuweka mambo sawa. Sisi kama mkoa tuahidi uchaguzi utakuwa huru na wa haki, na tutahakikisha kila anayetaka kugombea atapata fursa hiyo kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kama tunavyojua, haki inaenda na wajibu. Katika wajibu ndiyo kuna miongozo mingi, kuna sheria huko, kuna taratibu, kuna kanuni, kuna miongozo ambayo ikifuatwa ndiyo unaweza kuenjoy haki. Sasa katika hilo sisi kama mkoa tumesema hakuna atakayenyanyasika, na kila lile ambalo litaletwa kwetu tutalishughulikia kwa msingi huo huo wa sheria, haki, kanuni na miongozo. Na tutahakikisha kila ambaye anajihisi anataka kutumia haki yake ya msingi, kama ametembea kwenye mstari huo, basi haki yake inalindwa na anaipata. Kwa sisi kama mkoa, huo ndio msimamo wetu. Na niseme tu kwamba tumejipanga, lakini unajua sisi ni binadamu, Pamoja ni kwamba kuna wataalamu, kwa hiyo kunaweza kuwa na mapungufu. Ujio wa timu ya wizara, kwa sababu nyinyi ndio mmekuja wageni, kuna nafasi kubwa sana ya kuona mapungufu ambayo inawezekana sisi tumeyazoea hatuyaoni. Kwa hiyo mtatusaidia kutushauri ili katika hilo lengo letu la uchaguzi kuwa huru na haki, basi tuweze kufikia hilo lengo. Lakini tunawashukuru sana wizara, lakini niseme na hizi zawadi, vikombe mlivyotuzawadia havitatufanya tubweteke. Wenzangu, nafikiri hii ni changamoto. Hakuna changamoto kubwa kama kubaki juu. Unajua walioko chini changamoto yao kuja juu. Hata asipofika hana lawama, anaweza kuwa amebaki pale pale, hawezi kulaumiwa sana. Lakini ukishajipeleka juu ukashuka, kila mtu anakuona kwamba huyu tena limemkuta jambo gani? Si tulifikiria ndio kwake pale, kumbe alibahatisha. Sasa wenzangu, tuna changamoto ya kuhakikisha uchaguzi unapita kwa amani na utulivu na kila mtu aridhike. Ingawa kwa maumbile ya kibinadamu kujaribu kumridhisha kila mtu nalo kama ni jambo lina changamoto kidogo. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza wanasema ukitaka kila mtu akufurahie basi anzisha biashara ya lambalamba. Kwa Kiingereza wanasema ice cream. Unajua, yani wazee, watoto, watu wazima wote watakufurahia kwa sababu ile biashara hakuna mwenye masharti. Hata wale wanaozuiwa sukari, lakini mimi naonaga wanakula lambalamba tu. Kwa hiyo mimi niseme tutajitahidi kusiwe na uvunjifu wa amani au haki, na kila mtu apate haki yake, lakini kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni na miongozo iliyopo. Tunawashukuru sana wizara, tunawaahidi hatutawaangusha. Asante.